Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Au pole kwa matokeo haya.
Sijui niseme hongera, sijui nini. Siku mbili nyuma ungeniambia nichukue draw, ningechukua draw. Leo kuna chance mbili kwenye counter tumetengeneza, nafikiri tungezitumia zile, mchezo kwa unaisha. Sasa ile ya Lusajo nafikiri gonga mwamba 2-0, game over.
Unadhani mchezo dakika 90 ulikuwa kwa namna gani?
Nafikiri ulienda kadri ambavyo nilifikiria utaenda. Nilijua dakika 20 za kwanza watakuja, watatushambulia, watajaribu kupata goli ya mapema. Kwa hiyo tulielekezana kabisa kwamba ufunguo wa huu mchezo ni sisi tupate goli la mapema, tupate goli la kwanza, ama mchezo uendelee kuwa bila bila. Kadri muda unavyoenda, basi wao watakuwa katika pressure na hivyo kufanya makosa mengi. Kwa hiyo tumepata goli la kwanza, tumeweza kugundua mpaka kipindi cha kwanza kimeisha. Kipindi cha pili tukasema kwamba okay, bado sisi game plan yetu ni ile ile. Sisi tunacheza kwenye counter. Wenzetu walibadilika kadri mchezo ulivyoenda, waliingiza watu mbele na mwishowe ikawa tu swala la weka mpira pembeni, piga cross na wajaze watu katika eneo letu la 18.
Kabla ya mchezo ulitazama kitu gani kama changamoto upande wa Simba kwa ajili ya wewe kupata matokeo zaidi?
Uzuri siku hizi Azam TV mechi zote tunaona. Nilichoongea jana ni kitu ambacho mtu yote anayejua mpira kipo wazi. Simba tatizo ni counter attack, simple. Magoli matatu ambayo Yanga walifunga ni counter attack. Sasa hamna shida ya kuficha kitu ambacho ni wazi kabisa. Kwa hiyo na sisi tukajua kabisa okay, game plan ni simple, cheza kwenye counter. Hey.
Kabla ya hapa coach, kama ulivyosema jana ulizungumza kama hivyo. Watu walizungumza wengine kila mmoja alivyokuwa na tafsiri kwa upande wake. Kwa hiyo ulionekana kujiamini sana. Kwa hii leo kwa asilimia ngapi umeridhishwa na kile ambacho umekiona kwa vijana wako?
Mimi nimeridhishwa na kile nilichokiona kwa sababu ukiangalia kama nilivyosema awali, chances mbili ambazo tulizitengeneza ambazo probably zingeweza kutushindia mchezo zilikuwa za counter. Ndiyo najua katika tasnia yetu hii kuna ile kwamba unajua labda umeuza, kwa sababu sio wewe tu, kuna watu wengi walinipigia simu, sasa umeuza silaha nani, siri za kambi, lakini sio siri kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo issue ni kwamba mpira ni mchezo na kama michezo mingine yoyote, sio nadharia, ni vitendo. Kwa hiyo mimi naweza nikajua kwamba okay, Simba na matatizo katika transition, lakini lazima niifanye pale.
Mwalimu, ndani ya dakika 20 unafanya substitution ya Manyanya ambaye mpaka dakika 20 alikuwa amepoteza mipira minne. Pengine kupoteza mipira ile minne kulipelekea wewe ukaamua kubadilisha kile ambacho tulikiona.
Unajua saa nyingine sisi kama makocha inabidi ufanye maamuzi magumu. Sasa nisingependa kuongelea zaidi kuhusiana na hilo kwa sababu yule ni mchezaji wangu, ni jukumu langu mimi kama mwalimu kujaribu kumlinda kadri iwezekanavyo. Lazima niendelee kuwa na mahusiano naye. Nitaongea naye mimi kama, kwa sababu hilo ndio jukumu langu, lakini nisingependa tuendelee na maswali kuhusiana na mchezaji binafsi.
Sawa, ndani ya dakika 60 umekwenda kushika mchezo kwa maana ukawa unaongoza 1-0, lakini timu yako imekuja kuruhusu goli la mwisho. Wapi pengine timu ilikosea?
Jana usiku wakati napitia pitia maandalizi ya mechi, niliangalia kipindi cha pili Simba wamefunga katika mechi 6 au 7 nilizoangalia, kipindi cha pili Simba wamefunga magoli 8 au 9 kipindi cha pili. Katika hayo 9, 7 yamefungwa kuanzia dakika 61 mpaka 90. Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba katika hiko kipindi tutapata pressure kubwa sana. Na ukumbuke sisi kwamba tumekuja hapa na kucheza kwenye counter. Kwa hiyo manake muda mwingi tulikuwa nyuma tunazuia. Uchovu unaweza kuchangia katika hilo. Na ndio maana tukopo na nilisema kabisa muhimu katika hii game ni sub zetu na timing za sub zetu. Sasa lazima pia ukubali kwamba Simba ana ubora kwa sababu ni timu ambayo inaweza kufunga, imefunga katika kila mchezo. Kwa hiyo siwezi kuongea zaidi ya hapo mpaka pale nitapopata clear replay ya nini actually kilitokea mpaka tumeconcede hilo goal.
Through the last match, but I think the player understand with the new plan, the plan we have, and the first half we have control the match. The last minute, I think the physical level the player no is good for us, and we lose the control the match. And the second half, we have three change.
And for me, these three players change the match. So no happy because no win, but of course I'm happy for my players because they understand what we want and they give me all I need, or I told him I need.
More attackers the second half.
What?
More attackers in second half.
Of course, but because the opponent, they close, they give me a lot of space. So why I won't lose people behind? No, no, strike inside like the last time. Only we don't have good chance in this moment. But how many ball we have, how many opportunity? A lot of. But I'm not happy, of course, but no bad because I know the player they want and they understand me, and I trust my player a lot of course. Now rest 2-3 days, 4 days, I don't know how much. Now I talk with manager, and after focus in the next match because it's very important for us.
A lot of chances today.
A lot of, a lot of.
Do you see? What's the problem to convert chance to convert chances?
When the ball he don't want to score, it's difficult. Of course, we try talk with the player for the take the space, ball the space and the player run, but not every time we can do we want.
What's the plan ahead?
For now, tactical work.
Yes.
Tactical work and score goal. Because I want clean sheet. I don't like one goal. No, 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 no. We have the best player for clean sheet. And this is my objective. Clean sheet and win the game. Win the game. Only that.
Coach, anything to fans who are feel now disappointed on the results of today and the last match? Anything to fans you can say?
Fans, the fans have all my respect because really, if I won't win, really not it's for me, it's for they. Because they have give us a lot of support. So only we continue work because I won't win, we won't win, and of course we win.
Coach, do you think your team was creative enough so that we can blame to the strikers in a terms of creation of chances?
Today,
Yes.
we have a lot of strikers.
Do you mean I do want to mean that do you think your team was creative enough to create any easy spaces that we could blame the strikers?
Of course, for that we have this change.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.